Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamichezo. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa na kukufikia wewe popote pale ulipo. Nikukaribisha nikwambie karibu sana. Kama bado hujaungana na sisi, basi wakati ni wako hivi sasa kuweza kufanya hivyo, kwani tunakuhakikishia upatikanaji wa habari zetu kemkem kutokea Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Make sure unabonyeza button ya subscribe ambayo itakuwa chini ya video hii, alafu alama kengele itakuwepo hapo. Bonyeza alama kengele alafu tuende sawa mtu wangu. Yes, leo hii mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sport Club Salim Muhene maarufu kama Salim Try Again. Yes, alikuwa akizungumza na kituo cha Azam. Ameweza kuweka wazi namna alivyokuwa kwenye fainali za kombe la African Football League, alivyokutana na viongozi na namna ambavyo michezo ilivyokuwa na sifa ambazo alizipata kutoka kwa rais wa FIFA Gianni Infantino. Yes, Try Again anasema alipokuwa VIP kwenye fainali ya African Football League, rais wa FIFA alimwambia timu yenu Simba inacheza mpira mzuri zaidi na wanachoonyesha Mamelodi na Wydad. Huyo ni Salim Try Again. Yes, namnukuu hapa anasema, nilipokuwa VIP kwenye fainali za African Football League, rais wa FIFA aliniambia timu yenu Simba inacheza mpira mzuri zaidi ya wanachoonesha Mamelodi na Wydad. Salim Try Again huyo akizungumza kuelekea kwenye mambo tofauti tofauti ambayo inabidi yashughulikiwe pale Simba Sport Club. Mambo ni mengi, tunafahamu kumekuwa na vitu ambavyo haviendi sawa, kwa hivyo klabu inatakiwa kumaliza na kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Kwa hivi sasa tunafahamu kocha amefukuzwa, lakini pia wanahitaji kuboresha kikosi hasa kwenye dirisha dogo la usajili la mwezi Januari, na hayo ndio ameweza kuyasema na yanashughulikiwa. Na leo pia CEO Imani Kajula ameweza kukazia wakati akizindua channel ya mtandao wa WhatsApp ama channel ya WhatsApp, ambapo aliwaomba zaidi wanasimba na mashabiki wote waweze kufollow channel hiyo kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali zinazohusu Simba zitakazokuwa zinarushwa hapo waweze kuzipata kiurahisi zaidi. Lakini hiyo itatanua wigo pia kwenye kibiashara kwa wadhamini na wafanyabiashara ambao wanatangaza kupitia Simba wapate nafasi ya kuweza kutangaza kwenye WhatsApp channel. Au sio bana? Hayo ndio mambo ambayo yameweza kuzungumziwa siku hii ya leo. Endelea kukaa na sisi, tutaendelea kukusogezea tu zile update zote tutakazokuwa tunazipata kutokea hapa Mashwishwi TV, kwani Mashwishwi TV ni familia kubwa zaidi yenye maelfu ya watu ambao wametuamini, wametupa dhamana tuwatumikie na tuwapashe habari kwa kila hatua au kila kitu ambacho tutakuwa tunakipata. Na sisi tunaambia bila shida, bila wasiwasi wowote, endelee kutufuatilia na kutupa nafasi hiyo. Asante, uwe na wakati mwema. Hii ni Mashwishwi TV.